Wengi kati ya wafanyao ibada wanafanya ibada kiwiliwili, lakini ubudiyatul qalbia haipo. Ni wangapi wangapi ambao wanaswali halafu katikati ya swala akajiuliza, hivi rakaa ngapi? Ya pili, ya tatu, na ni kawaida. Au unaweza ukamsikia yuko suka kake attahiyatu, lakini ukisikia alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik, kisha huyo ndo kwenye tahiyatu. Maana yake nini? Ubudiyatul qalbiyya haipo. Yuko pale physically, lakini mentally hayupo. Yuko kwenye biashara, yuko kwenye kupanga mambo yake, yuko kwenye kusafiri. Na wengi wetu kama si imamu hapa ingekuwa shughuli, na imamu kama si maamuma kwamba najua kuna watu wananifuata, basi pia ingekuwa shughuli. Tungekuwa wengi tuwajiuliza hapa, rakaa ya ngapi, rakaa ya ngapi? Na mara nyingine wachache ambao wanafuatilia, imamu akikosea subhanallah, wakati mwingine mpaka imamu mwenyewe hajui kakosea kitu gani, na wengine subhanallah ndo wanaanza kujiuliza, kwani kafanya nini huyu, kakosea kitu gani? Wengi tunakuwa hapa tuko kiwili viwiliwili vyetu, lakini akili haipo. Ndio ubudiyatul qalbiyya. Katika ibada nyingi Hali iko hivyo, hata wasomao Qur'ani wengi wako hivyo, na hasa kwa sababu ya uchache wa maarifa, hajui mtu anachokisoma ni kitu gani. Kwa hiyo ile ubudiyatul qalbiyya inakosekana, inakuwa lengo kuu la usomaji wake wa Qur'ani kwamba kisoma alifu harfu 10, b harfu 10, anahesabu thawabu tu. Lakini ubudiyatul qalbiyya katika usomaji wa Qur'ani wengi haupo. Wanaokwenda hija ni hivyo hivyo, anajijua tu kwamba hapa natakiwa mimi nifanye tawafu, lakini ubudiyatul qalbiyya katika tawafu haipo. Hapa anaambiwa wakati mwingine mpana kama mtu asiojua vifanya nini hapa, baba tunakwenda sa'i, naanza hapa tunamalizia huko. Haya, anafuata tu ule mkumbo anakwenda, lakini ile ubudiyatul qalbiyya haipo. Kwa nini? Yamekosekana maarifatullahi jalla wa ala katika asmaihi wa sifatihi jalla wa ala.